Shalom shalom, mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo tupo hapa kuinua neno la Mungu kupitia waimbaji wetu wa muziki wa Injili. Na leo tupo na mwimbaji ambaye anafanya vizuri katika muziki wetu wa gospel, na huyu si mwingine nayemzungumzia hapa ni Geofrey Mfello. Mimi ni Farida Msekwa, tuwe sote, karibu.
Na watumishi Swahili Gospel TV yo, yo, yo. Utakutana na
Okay, Geofrey, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Sawa, mimi ningependa tuanze uniimbie kidogo huu wimbo wetu mpya wa Yesu ni Rafiki Mwema.
Okay. Yesu rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, kila hali kwangu ni mwema, naihesabu kama bahati kuitwa mwana wa Mungu, na kwenye uzao huu wa Mungu yupo rafiki mwema.
Hongera.
Amina sana.
Hebu tuzungumzie kidogo huu wimbo wa Yesu ni Rafiki Mwema. Kwa nini Yesu ni Rafiki Mwema?
Yesu ni rafiki mwema ni wimbo ambao unatokana kabisa na maisha yangu. Kwa maana kuna mambo Mungu aliyofanya kwenye maisha yangu ambayo tu kwa akili yangu na nikiangalia kwa connection nilizonazo nisingeweza kufika hapa nilipo, lakini Mungu aliamua kunistahilisha, akanipa neema ya kuonekana, akanipa neema ya kuketi na wakuu. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa nikimtafakari sana Mungu kupitia hata nyimbo nilizoziimba na nilizoimba kwenye team, kwa mfano kama CBC na Mashamsham, nikaanza kusema kwa nini Mungu ameamua kunitumia mimi wakati kuna watu wengi sana ambao angeweza kuwatumia. Nikasema lakini bado kuna kitu nahitaji nifanye kwenye nyimbo zangu. By the way nimetoa nyimbo nyingi, lakini kuna kitu kina miss fulani hivi ambacho inabidi nimwambie Mungu asante sana kwa ulionifanyia. Kwa hiyo nikawa nasoma Biblia, nikaona Yohana 15 mstari wa 15 inasema, siwaiti ninyi watumwa, bali nimewaita ninyi rafiki, kwa maana mtumwa ajui alitendalo bwana wake. Akasema okay, kumbe Bwana ananiwazia mema na mimi si mtumwa. Kwa hiyo wimbo umetoka verse imetokea hapo, Yesu rafiki mwema, lakini vitu vingine ameongezea kaka Jafet Zabron.
Unaweza kutuambia kwa ufupi tu, kuna jambo ambalo ulilipitia ambalo umesema kuna vitu ambavyo umepitia kwenye maisha yako. Unaweza kutuelezea ni kwa ufupi ni kitu gani ambacho ulipitia mpaka ukasema lazima hii niandike, nimshukuru Mungu kupitia?
Kwenye hatua za ukuaji, kwa maana ya mazingira ya nyumbani kwetu Nyarugusu Geita. Sisi watu wa kwenye madini huko. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo nilizipitia, kwa sababu mimi nilianza kujiona tangu zamani. Mungu ameanza kunitumia mimi tangu zamani. Ameanza kuongea na mimi. Kuna namna nikiwa hata nikiimba sema no, mimi nina kitu cha tofauti sana ambacho sio kuimba tu kama kawaida. Ninapenda kuimba sana, lakini nina kitu cha tofauti ambacho Mungu ananisemesha, lazima nichochee karama. Sasa kwenye kuchochea karama humo sasa ndo kuna hayo maumivu sasa, kudharaulika, kukatishwa tamaa. Kuna wengine walisema mpaka kwamba wewe huwezi ukafika popote. Lakini nakumbuka nilimwambia jambo moja tu huyo mtu aliyeniambia, nikamwambia kama ulimuumba Mungu siwezi kufika popote. Si tushaye kufukuzwa. Mimi na brother yangu anaitwa Steven Bizuru huko Mwanza huko kuna sehemu tulikuwa tunafanya huduma, tukafukuzwa, tukaambiwa muda wenu umeisha, ondokeni kwenye nyumba, hatuwataki tena. Tulikuwa kama walimu tunafundisha yetu. Tukafukuzwa kabisa, yani hakuna pa kulala wala hakuna pa kula. Kaanza kumuuliza bro, sasa tutafanyeje? Akasema Mungu bado ni mwema sana, bado atatufungulia njia. Huwezi amini, kesho yake tu ililia simu, tunahitajika kuja Dar es Salaam 2019 hapo. Na ndo safari yangu mimi ya kuja Dar ilianzia hapo.
Yeah. Tuendelee kwenye hiyo safari yako, maana ni swali ambalo lilikuwa linafuata. Nilitamani kujua safari yako ya mziki ilianza vipi, ulifikiaje, na wimbo wako wa kwanza ambao ulikutambulisha kama wewe Geofrey Mfello ni upi?
Safari yangu ya kuja Dar ilianzia hapo kutokana na hivyo vikwazo ambavyo nilipitia.
Nilipofika mwaka 2019 hapa Dar es Salaam, nilikuja kama kusaidia. Mimi niliombwa nije nisaidie kundi la The Survivors kuimba sauti ya tatu ya kiume. Nilipofika pale tukafanya kazi. Kumbuka kipindi hicho ndo tunatoa wimbo wa Kihome Home. Kwa sisi ndo tulijaza hizo sauti za tatu. Muda wangu ukafika sasa wa kurudi nyumbani. Kaambiwa mimi muda wangu nilikuwa nimewambia mimi nitakaa si muda gani hapo nitarudi. Lakini wale watu wakawa wamependa kile kitu ambacho nilikuwa nacho, wakasema kwa nini tusiendelee kufanya kazi ya Mungu? Na siku hiyo ninaulizwa huko hela yangu imekaa hapa, hela yangu ya kusaidia ilikuwa imeandaliwa imewekwa hapa. Nikasema basi hamna noma, acheni tuendelee. Yeah. Kwa hiyo nikapewa hela yangu na bado tukaendelea, nikaendelea kumtukuza Mungu. Kuanzia 2019, 20, 21, 22 hadi 23 nilikuwa bado nipo kwenye mchakato wa kujitafuta mimi ni nani. Ya, nimefika nikutana na watu wanaimba kweli. Kuna dadangu huyo anaitwa Tuponile Alexander, anaimba hatari. Nikasema hivi mimi nilikuja kusaidia au nilikuja kusaidiwa? Yeah. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana. Kwa kweli hilo kanisa ni kanisa la Moravian Tabata kule. Lina waimbaji. Yaani yule dada alikuwa akiimba hadi unaisikia sauti ya mwisho kabisa ameimba.
Kuna kipindi ulikuwa unakata tamaa kabisa.
Yaani mimi huko Mwanza ndo nilikuwa naimba, lakini nilipofika huku nikajiona mwanafunzi. Kuna watu walikuwa naimba zaidi yangu, lakini niliendelea kumwamini Mungu. Nikasema Mungu umenipa kusudi, kuna kusudi lako ambalo inabidi lifike sehemu. Kuna kusudi lako ambalo umeniamini mimi kama Geofrey Mfello nikutumikie. Nilikubali kulelewa na kundi, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kunikutanisha na hiyo familia The Survivors. Walinilea kama kijana wao na mpaka sasa wananilea. Kuna namna tunashauriana. Nilinyenyekea kwenye kundi kwa sababu tayari nilikuta wakali zaidi. Kaanza kunifundisha huduma inavyoenda, nikaanza kusoma hata Biblia. Mimi kwa sina muda hata wa kusoma Biblia mimi.
Okay.
Nikaanza kufuatilia, nikasoma Biblia, naweza hata nikafunga siku moja, mbili, tatu. Ninalelewa kwenye misingi ya kiinjili. Kwa hiyo Mungu akanipa kibali mwaka 2023, 22 kama sahau kidogo. Tukaimba huo wimbo wa, tuliimba kwanza wimbo wa One Day.
Kama group.
Kama grupu. Huo wimbo wa One Day tukaimba, bado Geofrey Mfello ilikuwa ni ile akili kwamba nataka kutoboa, nataka kutoboa. Imenivaa sana kichwani, nataka nionekane, lakini Mungu alikuwa bado anaendelea kunishape. Mungu alikuwa anaendelea kunitengeneza, anasema sitaki uonekane wewe, nataka nionekane mimi ndani yako.
Kipindi hiko ulikuwa unataka utoke upate umaarufu, lakini hukutaka kama kutoa huduma.
Nilikuwa na post, yani kwa siku nilikuwa na post hata 12. Yeah, lakini niendelea kulelewa hivyo, kulelewa hivyo. Na namshukuru Mungu mabraza ambao nilikutana nao hapo. Kuna kakangu anaitwa Chris Tonelo na mwingine Steven Bizuru ambaye tulifukuzwa naye Mwanza. Hao ndio walinifundisha huduma inaenda hivi, usitaki kuonekana wewe, inabidi aonekane Mungu ndani yako. Kwa hiyo nilipoanza kuwa nafanya ibada za maombi hivyo, kunyenyekea, unyenyekevu, unajua kuna kupretend na kuna kunyenyekea kwa kweli. Kwa hiyo ule unyenyekevu, nikapata nafasi nikaimba wimbo wa Mashamsham, nikaimba na hiyo team.
Kweli.
Wimbo huo ukapata kibali na ndo kujulikana kwangu sasa kukaanzia hapo. Lakini bado hapo nilijulikana nikiwa natumia sauti kama ya Joel. Joel nilikuwa napenda sana kumfuatilia. Yeah.
Joel Lwaga.
Joel Lwaga, yeah. Nilikuwa napenda sana kumfuatilia Joel Lwaga. Kwa hiyo hata sauti nilikuwa naimba kama Joel Lwaga.
Unaweza kuimba kidogo?
Mashamsham tele tele, Bwana Mungu ameniondolea haya, nimekolea mashamsham, adui zangu ameniondolea kero, nina raha moyoni. Bwana amenipa kicheko, maana adui yangu zamani zile alinidharau sana, maana adui yangu zamani zile alinicheka sana. Ya, kwa hiyo tukaimba wimbo wa Mashamshamu, ndo safari yangu sasa ikaanzia hapo, watu wakaanza kunijua, lakini bado nikiwa nalelewa na kundi. Tumeendelea, tumeendelea, tumeendelea. Mungu anazidi kutanua mipaka yangu, kwa maana najuana na watu wengi kwenye huduma. Ukafika muda Mungu akanituma, nipo kwenye kundi la CVC sasa hivi, ICT Chang'ombe. Namtumikia Mungu huko, na Bahati nzuri Mungu amenipa kibali, nazidi kunyenyekea na kulelewa na kundi hilo. Namshukuru Mungu. Ya, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo nyimbo zako unazotoa bado unatoa kupitia kikundi ambacho upo?
Hapana. Nyimbo zangu mimi ninafanya muziki wangu, lakini pia bado nipo ninalelewa na kundi. Ya. Kwa maana kuna mambo ya kiroho, unajua kuna wakubwa waliotutangulia kwenye huduma, lazima unyenyekee ujifunze kwao. Lakini nyimbo zangu hazitokani na kundi. Nyimbo zangu ni nyimbo zangu, za kundi ni za kundi. Yeah.
Watu walivyokufananisha sauti yako inafanana na Joel Lwaga, ulikuwa unajisikiaje?
Kwa mwanzo kwanza nilikuwa najisikia vibaya, lakini nikaja nikagundua Joel anafanya kazi ya Mungu. Mimi pia ninafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kutufananisha si mbaya, lakini kuna kipindi Mungu alisema na mimi akasema mimi nimekupa kitu cha kwako. Unaelewa? Inabidi usimame Geofrey Mfello kama Geofrey Mfello, usitumie sauti ya mtu. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi mimi situmie sauti ya Joel. Lakini Joel ilikuwa ni njia ya kunifikisha hapa nilipo sasa hivi mimi. Yeah, siwezi kusema kwamba eti nilikuwa nachukia, no.
Yeah.
Joel ametengeneza njia, kwa maana tunasema kwenye maisha lazima uwe na role model ukitaka kufanikiwa, si ndio? Kwa hiyo Joel nimtumia kama mtu ambaye atanivusha sehemu fulani kunipeleka sehemu fulani. Yeah.
Sawa, wimbo wako wa kwanza wa wewe kama wewe sasa kujitegemea mwenyewe tofauti na kundi ni wimbo upi na ulikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni yani mwaka sasa, kuna muda unajua akili na mambo mengi sasa hivi.
Sawa, basi tuende kwenye ulikuwa ni wimbo upi?
Ni wimbo unaitwa Mungu ananipenda, kweli Mungu wangu ananipenda. Mimi mamangu alishaniambia kitu. Alishaniambia usije ukaimba nyimbo ya kulalamika, kwa sababu tayari wewe maisha yako ni ushuhuda. Mimi mazingira niliyotoka na hapa tulipo hapa sasa hivi, ukienda nikakuonyesha nilipotoka, unasema kijana inabidi uongeze nyimbo za shukrani karibia hata 100. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye mazingira ambayo kwanza ni duni, hata hizo connection hazipo, unaelewa? Na Mungu sasa aliamua kujitukuza kupitia mimi, kunitoa, yani unasikia ile msema kanitoa mavumbini na kuniketisha na wakuu, ndio mimi sasa. Kwa hiyo mamangu aliniambia wewe ni ushuhuda, mimi nishakuweka madhabahuni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nyimbo yote utakayoimba imtukuze Mungu, usijiimbie wewe na usiimbe kutokana na hisia unazozipitia wala maumivu unayopitia. Kwenye maumivu mtukuze Mungu, kwenye raha mtukuze Mungu.
Ulivyoanza kuanza kutoa nyimbo kama wewe mwenyewe peke yako, ni changamoto gani ambazo ulipitia, au na pia katika upande pia wa mapokeo ilikuwaje?
Yeah. Kuna kipindi cha kuwaaminisha watu, lakini ukimtumaini Mungu, Mungu anakutambulisha. Yeah. Kwa hiyo wakati naanza pia kuimba mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuaminisha watu kwamba mimi naweza. Si unaelewa? Hiyo ni changamoto ambayo nilipitia. Sikuwa naweza kufanikiwa huo mtihani kwa sababu Mungu alitaka aonekane kupitia mimi. Lakini mimi nilitaka nionekane. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ka mchezo fulani hivi. Mungu alikuwa bado anaendelea kunitengeneza. Si umenielewa kwa mwanzo nilichokuambia? Yeah. Kwa hiyo changamoto zipo kama uchumi. Unajua vijana wanaomtumikia Mungu kwanza hatutaki kukosa pesa. Si unaelewa? Kwa sababu Mungu ni tajiri, Mungu ana kila kitu. Mimi huo ukweli nimekuja kuelewa sasa hivi baada ya kuelewa kukaa sasa ndani ya Yesu, nimtumikie Mungu, ninyenyekee. Yeah. Kuna changamoto nyingi ambazo watu wanapitia, mfano uchumi unayumba, au hana kipato kabisa, hawezi akatoa nyimbo, lakini unakuta mtu ana talent kubwa lakini hana pesa. Hizo ni changamoto ambazo sio tu zamani, bado zinaendelea kusumbua, kwa sababu the way unavyozidi kukua ndivyo inabidi ufanye vitu kutokana na status yako ilivyo. Kwa hiyo stress iko pale pale.
Sawa, 2025 niliona kwenye ukurasa wako wa mtandao wa kijamii Instagram kuna tuzo ambayo uliipata. Nilitamani tufahamu ilikuwa ni tuzo ya nini na ilikuwaje mchakato, mlikuwa waimbaji wangapi wa muziki wa Injili? Maana mimi ninavyoamini mtu ukishika nafasi au ukichaguliwa kuwa kiongozi inamaanisha wewe pia ni bora zaidi.
Haimaanishi kwamba mimi ni bora zaidi kwanza, lakini mimi ni bora. Ya, kwa sababu ninafanya kitu cha kimungu, siwezi kumdhalaulisha Mungu niliyembeba, lakini haimaanishi kwamba mimi ni bora zaidi. Sema unajua kwenye mashindano kuna namba 1 hadi 10. Kwa hiyo kutoka kwenye 10 mpaka kuja kwenye 1 tunamtafuta mtu huyu tu ambaye atatuwakilisha. Kwa hiyo haimaanishi wale wengine walishindwa. Ya, ila Nilichaguliwa mimi kama kuwakilisha, kwa maana ya watu walinichagua mimi niwakilishe, kwa sababu waliona kitu ambacho nimekibeba ni kikubwa cha kimungu. Lakini haimaanishi wengine ni vidogo, yani lazima mshindi awe mmoja. Ya, lakini hakuna raha ya kumshinda mtu kwenye mambo ya uimbaji wa gospel. Kuna mwenyekiti wangu wa kwaya Chang'ombe anasema kwamba tunaingia kwenye mambo ya kushindana haya. Ina raha gani wewe ukiona kwaya fulani tumeishinda, sisi ni watu wa kwanza kuimba? Kwa hiyo hayana faida. Hayo mengine ni kuchochea tu huduma ya Mungu. Yeah.
Sawa. Ushirikiano wa wasanii wa gospel, waimbaji wa gospel na maproducer ukoje?
Ushirikiano ni mkubwa. Ushirikiano ni mkubwa, na ukikuta mwimbaji yoyote lazima anakuwa na producer wake. Kama si watatu wawili, yeah. Ndio sasa hivi mambo yako hivyo. Kwa hiyo ushirikiano upo mkubwa sana, kazi ni nyingi kinoma. Yeah.
Na vipi katika upande wa wasanii wenzio?
Usanii kwa maana ya kushiriki.
Yaani kwa maana waimbaji wenzio, labda unapomtaka ufanye naye collabo, kuna ambao walisha kukwamisha, yani usiwataje labda majina, lakini ulishia kupata hizo changamoto zozote?
Changamoto hizo zipo, lakini mimi nimekuja kujifunza kitu kimoja mwaka 2019. Unaelewa? Nilikuwa nikimDM sana Brother Joel, brother, hii nini ile, hata kuongea naye ile kumpigia simu unakuta una hata jambo la msingi umsumbue tu. Lakini baada ya Mungu alivyoendelea kunitumia kwenye hii huduma, nimegundua kwamba watu wanatumia gharama nyingi sana kujitafuta na kujipata hapo walipo. Yaani huduma tu ili ifike, watu wanatumia gharama nyingi sana. Kwa ukimpigia msanii yoyote asipokee simu yako, usimlaumu. Wewe mwache tu, watu wamepitia vitu vingi sana vigumu. Ya vingine vya kukatisha tamaa kabisa. Kwa hiyo mtu ukimwambia bro, nahitaji nikushirikishe, anasema da, yani
Na kuna ambao labda ushajaribu kuwatafuta kufanya nao collab, labda wakakwambia mimi haiwezekani, labda nina watu wengi.
hapana. Kwanza mimi huwa sitafuti mtu kufanya naye collab kabisa kabisa. Hata wote wananisikia waimbaji, hakuna mtu ambaye nishawahi kumtafuta kufanya naye collab kabisa. Lakini mimi kuna yale majira sahihi ambayo naona sasa inabidi nifanye wimbo na mtu fulani, simtafuti kufanya naye collab. Yaani Mungu tu anajua atafanya nini. Wengine watu tunakutana nao studio.
Sawa, kuna wimbo wako unaitwa Compensate. Niko sawa?
Yeah.
Ehe. Ni miongoni wa wimbo wa gospel, lakini una maudhui kama umetumia mdundo wa mapiano anasema. Na tunaona mziki wa mapiano, mziki wa singeli ni miongoni mwa mziki pendwa. Natamani kujua lengo hasa la wewe kutumia yani huo mdundo wa mapiano lilikuwa ni lipi na ikawa tofauti na mziki mwingine,
Okay. Kwanza kabisa mziki ni mziki. Hakuna mziki wa kanisani na wa duniani. Kinachotofautisha mziki wa duniani na wa kanisani ni ile roho ambayo iko nyuma ya huo mziki, imebeba nini, si ndio? Au lile kusudi au yale yanayotamkwa, ndio tofauti wa mziki wa kanisani na wanasema wa wapi, wa duniani. Lakini sisi wenyewe tuko duniani, si unaelewa? Kwa hiyo lengo lilikuwa tu ni kuwafikia vijana. Unajua vijana wana namna yake. Kwa sababu tayari nilitoa nyimbo nyingi sana za kulalamika lalamika, kuambia Yesu anaweza, Yesu anaweza, wakawa bado wanachukulia kawaida, ndio nikachanganya, yani kama tunachanganya ladha. Yeah.
na mapokeo yalikuwa.
Mapokeo yalikuwa mazuri na mabaya pia. Ya, kwa maana kuna comment ambazo wanasema wewe hizi sio style yako ya kuimba. Wewe una kitu kikubwa ambacho Mungu amekupa, inabidi uimbe nyimbo ambazo. Sema sasa comment hizo tunazipokeaga tukiwa tushatoa wimbo. Watu kama hao hatuwaonagi tukiwa tunatafuta nyimbo. Lakini yote ni mema, hatuwezi tukasubiri tu kupokea comment mbaya. Kwa hiyo zote mimi nazipenda sana hizo comment, kwa sababu zinanionyesha kwamba natakiwa nifanye nini au natakiwa nifanye nini. Yeah.
Kwa hiyo baadhi ya comment ambazo ni mbaya ambazo ulizipokea zimeweza kukufanya ujisikie labda muoga kutoa nyimbo kwa maudhui mengine, labda ya singeli au.
Hapana, kwanza mimi aliyeniita ni Mungu. Sipo kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu. Najua Mungu akifurahi wanadamu watafata tu, kwa sababu tayari kashaliamrisha Mungu. Sinaelewa. Nipo kwa ajili ya kusudi la Mungu tu, kumfurahisha Mungu. Kwa hiyo huwa siangalii sana comment.
Lakini pia huwa sipendi kuangalia comment kwa sababu najua vitu kama hivyo nakutana navyo, lakini ni muhimu sana kuangalia comment kwa sababu utajua unawahudumia watu wa aina gani, wanataka wapate kitu gani. Unajua ukisha muda mwingine ukifuata sana hizi comment utajikuta umeanza kutimiza mapenzi ya wanadamu wanachotaka, sio lile kusudi ambalo Mungu amekupa. Kwa mimi nipo kwa ajili ya Mungu tu. Sasa hivi nasemeshwa kufanya nini? Hicho ndo naenda kukifanya. Na sitegemei kwamba kifike wapi. Mungu mwenyewe kanisemesha nifanye kitu fulani, nafanya. Alafu yeye ndo atajua kinaenda vipi. Yeah.
Kwa sasa hivi una EP ngapi mpaka sasa hivi?
Bado sijatoa EP. Yeah.
Una matarajio hayo?
Nikisemeshwa nitatoa. Yeah. Nikisemeshwa, yani nikiona ninaweza nitoe sasa EP, nitatoa EP. Yeah. Lakini kama bado tafanya ambacho Mungu atanisemesha kwa wakati huo. Yeah.
Nimeona pia wewe ni mwalimu, unawafundisha naomba tuzungumzie hiyo. Unawafundisha vipaji watu, vipaji vya aina gani?
Mimi ni mwalimu wa vocal na muziki. Yeah, sio kama wale walimu wa makanisani. Mimi namfundisha mtu kujua kuimba na kujua kupiga muziki. Ofisi zangu zipo Tabata Posta na Sinza kwa Remi. Mfello Vocal Coaching Class. Yeah.
Kutumia labda gitaa.
Yaani kila kitu, ukitaka kujifunza muziki wa kila aina njoo nitafute. Yeah. Kwa mimi nafundisha na namshukuru Mungu, nafundisha watu wengi sana, wengi sana, wengi sana. Unajua kuwataja wengine mtandaoni sio sawa, lakini nafundisha watu wengi, hata wakubwa wakubwa wengi wanakuja wanajifunza. Yeah.
Sawa, tukimzungumzia Mfello, Geofrey Mfello ni mtu aina gani? Mwenye hasira, mpole, mcheshi, nani? Hebu tumueleze.
Mimi vyote ninavyo. Vyote hivyo visema ninavyo. Kwa sababu hasira nayo ni nzuri. Hasira inaweza ikatumika kwenye malezi, aidha kumlea mtoto, lazima utumie hasira ili aone baba leo amekasirika. Lakini pia mimi ni mcheshi sana kwa wanaonifahamu. Yeah. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukimzungumzia Geofrey Mfello umezungumzia jitu la mbinguni. Yeah. Mimi hapa.
Na natamani kujua muziki wako ambao unautoa unawalenga sana watu wenye rika gani au wote?
Mimi natoa injili ya Mungu imfuate mtu yoyote ambaye atabarikiwa kukutana nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo huwa silengi nini umri. Yeah. Kila ambacho Mungu ananisemesha. Unajua hizi nyimbo tunazozitoa, unaweza ukaona haijaenda sehemu au haijasikilizwa na watu fulani, kumbe Mungu aliamua akutumie kwenye majira fulani kwa ajili ya kumfikia mtu fulani, kumuokoa. Kwa sababu nyimbo zote hizo nilizozitoa, kila wimbo una shuhuda yake na kila wimbo mtu anafunguliwa kwa namna yake. Si unaelewa? Yeah.
Na mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo 13 YouTube. Yeah.
Na katika nyimbo hizo 13 ni wimbo upi ambao sijui niliwekaje, lakini ni kama pendwa kwako, mara nyingi huo unapenda kusikiliza na ni kwa nini?
Kwanza mimi huwa sipendi kusikiliza nyimbo zangu.
Kwa nini?
Huwa nikitoa naachia watu waendelee kubarikiwa. Kwa sababu nikijisikiliza, sipendi kujisikiliza kwanza, si kwa nini.
Kwa nini hupendi kujisikiliza wakati watu wanasema kujisikiliza ni kuzuri zaidi?
Sasa huo unakuwa ni ubinafsi. Ukipenda kujisikiliza sana ni ubinafsi. Utaanza kujikubali sana kupita maelezo. Kwa hiyo mimi huwa napenda kusikiliza watu. Yeah.
Pia huwaga unasikiliza muziki wa waimbaji wengine wa muziki wa Injili?
Kabisa, kabisa. Kabisa ninasikiliza.
Kama nani?
Wote tu.
Wote.
Wote tu. Mimi sina mtu ambaye labda ni huyu special nimsikilize, no. Sasa hivi ni wote tu vinasikiliza. Yoyote atakayebariki moyo wangu huyo nasikiliza. Yeah.
Geofrey Mfello ni mtu ambaye ana familia au bado kijana ambaye anajitafuta?
Yaani kwa hiyo hii familia ni kujitafuta eh?
Mtu mwenye familia kwa maana una mke, watoto, na kujitafuta ni yule ambaye bado unamtafuta yule ambaye
Bado namsubiri Mungu aseme jambo. Yeah, kwa hiyo very soon, kwa sababu tayari umri tayari, yeah, na akili tayari naweza kutunza mtoto wa mtu. Kwa hiyo nasubiri sasa muda ambao nitakutana na huyo mtoto wa mtu. Tulijadili jambo tunaliwekaje. Maana pia kelele zishakuwa nyingi, unaoa lini?
mama huwa anakusumbua sana.
Kuna kipindi mimi na mamangu hadi tuliacha kuongeleshana kama wiki. Ananiambia wewe huduma yako inabidi uwe na mke. Kaambia sasa mama, mke achukulie tu hivi.
Kwamba leo twende nikakuoe. No, najikuta umeanguka sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo lazima upate muda wa kutulia kuona kweli hiki nilichokipata kiko sahihi. Lakini kwa sasa namsubiri Mungu nikutane sasa na huyo mtu. Nitishe. Yeah.
Sawa. Mimi nilitamani kujua ni mstari gani wa Biblia ambao mara nyingi huwa unautumia tofauti na ule ambao uliniambia kwenye wimbo wa
Yohana 15 mstari wa
tofauti na huo, ni mstari upi wa Biblia ambao mara nyingi huwa unapenda kuutumia kwa maana kuusoma, na una ujumbe gani hasa?
15. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huo ndio mstari ambao unanitia nguvu sana na ninapenda sana kufuatilia. Sio tu kufuatilia, yani mimi Biblia naisoma yote. Unajua sisi ni watu ambao Mungu anaongea na sisi kwa nyakati na nyakati. Yeah. Kila siku zinavyozidi kwenda Mungu anazidi kutupa maono mapya au idea mpya kwenye huduma. Kwa hiyo unajikuta unasoma Biblia, unasoma hata stori za watu walioyafanya kwenye Biblia kwa ajili ya kujifunza mambo mengi na kujua unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo Biblia yote mimi naisoma tu. Kile kitu ambacho Mungu atanifunulia kwa wakati huo ninakifuatilia na ninakifanyia kazi. Yeah.
Natamani tuzungumzie wimbo wa Siri Yangu. Ehe, una siri gani hasa huu? Yaani ni nini hasa kilikupelekea mpaka ukaandika huu wimbo wa Siri Yangu? Kuna jambo gani ambalo liliwahi kukutokea au kuna kitu gani?
Okay, kwanza inasema siri yangu ndiyo inanipa nguvu. Hiyo siri sasa. Si kwa juhudi zangu namtanguliza Mungu. Akili yangu inaongozwa na Mungu. Siri siri yo. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanasema hivi Mfello unawezaje? Unawezawezaje? Kwa hiyo siri yangu mimi namtanguliza Mungu, sio kwa juhudi zangu, kwa sababu kuna watu wana hustle mzee na wanatumia hela zao sana, lakini
Hafiki anapotaka kufika.
afiki anapotaka kufika. Lakini sio kwamba hatafika, atafika. Siri ni Mungu tu. Yaani unajua Mungu anaweza akakwambia kila kitu ukikaa tu vizuri na Mungu. Ya, kwa hiyo ukikaa vizuri na Mungu utaelewa, utaacha hata haraka ya kupambana kuwaso sana. So tayari ukuta Mungu pengine amekuitaga wewe uwe mwanakwaya tu. Unajua mimi nikutana na brother Mbwena akaniambia hivi. Ilikuwa ni maombi tena na timu yangu ya SC Chang'ombe. Akasema aliongea point ambayo iliuma, lakini kuna namna tena ilinifariji. Ikasema kwamba usipambane sana kutaka kufika sehemu fulani. Unaweza ukafika umechoka sana, au unaweza ukafika tu hiyo sehemu ukapotea kabisa, kwa sababu sio kila mtu atakuwa mwimbaji mkubwa. Kuna wengine tutaona tu kwenye kanisa, kwenye praise. Si unaelewa? Kuna wengine hapo hapo ulipofika ndo hapo hapo Mungu alipokuitia. Hatuwezi wote tukawa huku, kwa sababu wote tukiwa huku nani atamhubiria aliyoko chini huku? Si unaelewa? Kwa hiyo wimbo huu wa Siri Yangu ni baada ya kupata maswali mengi sana mtandaoni kwamba wewe unawezawezaje? Kuna watu unajua wale wanaosema mimi nataka kuwa kama wewe. No, sitaki kuwa kama mimi. Mwambie Mungu nataka kuwa nani. Kwa hiyo siri ndio hiyo.
Sawa. Haya, kwa kumalizia, kuna wimbo wako mwingine pia unaitwa Umenishangaza. Yeah.
Okay, nilifanya na Japhet Zabron.
Yeah. Sasa mbona unaanza mimi mwenyewe unaanza kunishangaza?
Yes, mambo mengi. Nawaza ndoa hapa sasa hizi.
Umenishangaza. Ni Mungu alikutendea nini mpaka akakushangaza?
Yaani kama nilivyokuambia mwanzo, mama yangu ashaniambia nisiimbe nyimbo ambayo haitokani na maisha yangu. Unajua maisha yangu mimi tayari nashangazwa, nimetendewa, yani haisikitishi kwamba inasikitisha sana, no. Kwa hiyo Mungu amenishangaza kwa kweli, amefanyia mambo makubwa sana sana sana. Yeah.
Kuna watu muziki wa injili wanaochukulia kama biashara, lakini kuna wengine wanaochukulia kama huduma. Kwako ikoje?
Unajua ukishasema biashara tayari umetoka kwenye kusudi la Mungu. Lakini hata huduma inalipa sana. Huduma inalipa kuliko hata biashara. Unaelewa? Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa tu wanatakiwa wafanye nini. Ukifanya huduma ya Mungu huwezi kuwa maskini, kwa sababu Mungu tayari ana kila kitu. Si unaelewa? Kwa Mungu kuna kila kitu. Utakutana watu wenye vipato vikubwa na hawakusaidii, watakutendea, ambao Mungu atawainua kutokana na unachokifanya. Ya mfano kama mimi namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nikaanzisha Mfello Vocal Coaching Class. Si unaelewa? Tayari huku Mungu ananiletea watu ambao unajua mimi na Mungu amenipa maarifa makubwa sana. Nikimfundisha mtu huwa hatoki kama alivyokuja.
Unaelewa? Kwa tayari watu wanatoa kutokana na ninachokisema. Mi bei zangu sijawahi kufundishia mtu bei ndogo. Unaelewa? Na wanatoka wamejua na hawajajua tu kuimba, hata kiroho, unaelewa? Yeah. Kwa sababu tayari wanafundishwa na mtumishi. Lakini pia ukikaa kibiashara sana unaweza usimtumikie tena Mungu, ukawa unalenga. Ndio huyo unaweza kukuta kuna watu wanakagua YouTube channel yao kwa siku hata mara 50. Kwamba nimefikisha viewers ngapi. Unaelewa? Tayari ushaingia kwenye mifumo ya business, sio huduma. Lakini huduma inalipa kuliko hata biashara. Kwa hiyo cha kuwashauri watu wafanye huduma. Huduma ina kila kitu. Huduma ni tamu kuliko hata biashara. Kwa sababu biashara kuna siku utakula loss, utaanza kulia. Lakini huduma haijawahi kula loss, mzee wangu.
Kweli. Sawa, kwa kumalizia, una chochote cha kutuambia, kuambia wa vijana waimbaji wa Injili, chochote kutuambia sisi Swahili Gospel TV?
Hapo sasa mmeniambia watu kama watatu, lakini nianze na vijana. Usiwe na haraka sana kutaka kutoboa. Yeah. Kuwa na haraka sana kufanya kazi ya Mungu. Yaani wewe jitume, jitoe kwenye kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu na Mungu atakushangaza siku moja. Utaketi na watu ambao hukuwahi hata kutegemea. Na sio kuketi nao tu. Utakula chakula cha kifalme. Yeah, utaketi barazani kwa wakubwa. Kwa hiyo sasa hivyo tu watu tujitoe, tufanye kazi ya Mungu na tuendelee kupush kazi ya Mungu. Mashabiki sasa unaongea nao, tuendelee kusupport watumishi wa Mungu. Ukiona mtumishi wa Mungu katoa wimbo, chukua tu kale kalinki, kashare, huduma ya Mungu itasonga. Lakini Swahili Gospel, ninawapenda sana. Asante kwa interview nzuri na Mungu awabariki sana, mfanikiwe zaidi hapo.
Swahili Gospel TV yo yo yo.